Asante ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii, wewe ambaye umekwisha subscribe na kubonyeza alama kengele iliyoko chini ya video hii. Leo hii Septemba 2, jeshi la polisi wilaya ya kipolisi Kawe limemkamata mwanahabari Harold Shemsanga wa Mgawe TV pamoja na wanachama wa BAWACHA wakidaiwa kufanya mazoezi ya viungo yani jogging bila kibali. Mwanahabari huyo alipojaribu kujitetea kuwa alikuwa kwenye majukumu yake, lakini bado polisi waliendelea kumshikilia. ACP Jumanne Muliro, kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, akizungumzia kukamatwa kwa wanachama wa BAWACHA amesema ya kuwa nimepokea taarifa ya watu waliokamatwa walikuwa na viashiria vyenye kupelekea uvunjifu wa amani kwa kutengeneza hisia zenye mitizamo ya kisiasa kupitia kivuli cha mazoezi. Hayo ni maneno ambayo amezungumza kamanda wa polisi kanda maalum jijini Dar es Salaam. Nimejaribu kupitia maoni ya watu wanalionaje hili swala na wanalizungumziaje. Kuna huyu ametoa maoni akisema ya kuwa hawa watu wenye mamlaka wanatulazimisha sisi wananchi tuone tuna uhalifu nchini kwa itikadi zao za kisiasa. Acha wavunje amani ili ukiwakamata unakuwa tayari unao ushahidi. Sio hizi habari zisizokamilika kila siku, mnanyanyasa tu watu. Kuna maoni mengine pia ambayo yanasomwa kama hivi: wenyewe wana viashiria vya kuwa chama cha siasa, haki tu ndio itakaloliokoa hili taifa. Tutamaliza hela nyingi kwenye kuwakamata wapinzani, kupambana na siasa kinyume na majukumu na katiba kwa kufurahisha chama kingine kwa kodi za Watanzania na mikopo. Tunazidi kukopa tu umaskini. Hayo tu ni baadhi ya maoni na mtazamo wa baadhi ya Watanzania wachache kuona wamelichukuliaje hili swala na wameliona vipi. Naomba tu nikukumbushe ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii, usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyoko chini ya video hii ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu za uhakika na kwa wakati kabisa. Asante.